Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin.
It's 9:47 a.m. To hear your notifications, follow the notification on your phone to turn on notification access.
Katika ardhi hii kuna viumbe Allah kaumba wana akili.
It's 9:48 a.m.
Ya aba ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, nani nani anakataa kwenda peponi? Mtume akasema, jawabu fupi tu katoa, lakini ya uhakika. Man ataani, yoyote katika umati wangu atakayenisikiliza mimi, atakayenitii maagizo nitakayotoa, dakhala aljanna, huyo anaingia peponi bila shaka. Waman asani, na yoyote atakayeniasi, nilichoagiza hakukipenda au hakutekeleza, faqad aba, huyu ndo anakuwa akakataa mwenyewe kwenda peponi. Pia Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, ma nahaitukum anhu, maneno hayo anawaambia umati wake wote, na sisi ndo tumo. Tunasema ni Waislamu, tumeshuhudia kuwa hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na tumeshuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Sasa mtume ni kiongozi wetu, na ili tumwabudu na kumtii Allah tumfate huyu mtume aliyetumwa. Ukibuni mambo yako mwenyewe ukayaona mazuri, nasema haya namfanyia Mola wangu, hayamo katika utaratibu wa mtume, hayakubaliwi. Kwa hivyo ndo maana akasema Mtume, ma nahaitukum anhu, niliyokukatazeni mambo yote niliyokukatazeni, fajtanibuhu, yaacheni. Marufuku kufanya jambo ambalo naambiwa hili halitakiwi, hili haramu. Ma nahaitukum anhu, chochote nitachokukatazeni, fajtanibuhu, jiepusheni nacho. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kiendeeni katika utekelezaji wake kwa kiasi cha uwezo wenu. Nilichokukatazeni acheni, hakina mjadala. Kilichokatazwa hakina kama utaweza, hakuna. Kasema tu maana haitukum anhu fajtanibuhu, chochote nitakachokukatazeni achaneni nacho. Wama amartukum bihi, na kile nitakachokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kilichoamrishwa kiendeeni katika kukitekeleza kwake kwa kiasi cha uwezo wenu. Tuzingatie vizuri hapo, kilichokatazwa hakina mjadala, wacha, ndo hakitakiwi. Na hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi siwezi kuacha kitu kimekatazwa, useme siwezi, hiyo sasa itakuwa jeuri. Hakitakiwi, achana nacho. Usiibe, usiibe, hakuna mjadala. Huwezi kusema siwezi kukaa nisiibe. Usizini, usizini, huwezi kusema siwezi kuacha jambo hili. Usidhulumu, manake usidhulumu, huwezi kusema siwezi kuacha dhulma, nishaizoea. Lakini yaliyoamrishwa, ma amartukum bihi, niliyokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, yaendeeni katika kuyatekeleza kiasi cha uwezo wenu. Huku kwenye amri kasema mastata'tum, kiasi cha uwezo wenu. Kwenye makatazo asema hakuna dharura ya kusema siwezi, nimezoea, napenda, hakuna. Akamalizia Mtume maneno yake kwa kusema, innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika kilichowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu. Kama mnasikia kuna umma zimeangamizwa, kilichowaangamizisha kathratu masailihim, ni kuhojihoji kwao sana mambo. Wakhtilafuhum ila anbiyaihim, wakihoji sana mambo, kinachotokea ni kutofautiana na mitume wao. Hili halifahamiki rahisi, linahitaji ufafanuzi. Kilichowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu, umma za zamani, ni kuhoji kwao sana mambo. Wanahoji vipi? Kwa mfano, msile riba, msikaribie zina. Zina ni uchafu, aliyeumba hataki.
Na ni njia mbaya, tabia mbaya. Sasa watu watakao wazingatie, wadadisi, wafanye utafiti kwa akili zao, waseme riba inakatazwa, kwani ina tatizo gani? Riba kwani si sawa sawa na biashara tu? Na maswali hayo na jawabu zake yote yamo kwenye Qur'ani. Wamesema watu innamal bay'u mithlu riba. Baada ya kujiuliza, kudadisi, wakasema biashara na riba ni sawa sawa, haina tofauti yoyote. Biashara mimi nanunua bidhaa, naweka dukani, nauza, natia faida. Kwa hiyo na mtu kama kaja kukopa hela yangu, natia faida, ukinirejeshea nirejeshee na faida. Kuna tofauti gani? Akili yake imemwambia hakuna tofauti, ni sawa sawa. Jawabu aliyoipata kutoka kwenye akili yake kaipasisha mwenyewe, akasema hii haina tatizo, fanyeni tu. Kwa hiyo inafanywa miamala ya riba bila ya kuona aibu wala woga. Kosa walianza kudadisi, wakajiuliza masuala, jawabu wakapata wenyewe, wakaihalalisha jawabu yao. Huku kwenye vitabu vilivyoteremshwa na mitume waliotumwa kwao wamewaambia mmeharamishiwa riba. Wenyewe kwa elimu zao na vyuo vyao vikuu wanasema haina tatizo. Kinachozaliwa hapa sasa, maamuzi wanayoyachukua ya kufanya kitu walichojihalalishia wenyewe yanapingana na mtume wao aliyetumwa, yanapingana na kitabu walichoteremshiwa. Mnanifahamu vizuri? Hii ndo sababu wakaangamizwa. Musizini, watu wanakaa wanajadili, wanajiuliza maswali mengi kwenye akili zao, kwani ina tatizo gani? Ni jambo la kimaumbile tu. Huyu mwanamke ana matamanio, huyu mwanamume ana matamanio, wameumbwa hivyo, wameshatakana kwa ridhaa zao wenyewe. Tatizo liko wapi? Kwani kuna tofauti gani kati ya kuzini na kuoa? Si ndio jambo lile lile tu. Wanasahau kwamba huku hili jambo limekatazwa, ili lihalalike limewekewa utaratibu, wala sio kazi ngumu kufata utaratibu kuhalalisha mahusiano. Oaneni, imehimizwa na imehalalishwa ndoa, imekatazwa na inachukiza zinaa. Lakini watu wenyewe wanajihalalishia, wanasema ni jambo la kawaida, halina tatizo. Kwa hiyo mwanamke yuko huru kufanya anapojisikia tu, na mwanamume yuko huru kutumia utupu wake anapojisikia tu, na roho zao wala hazidundi, hawana woga, wanaona ni jambo la kawaida. Maamuzi haya wanayoyachukua yanapingana na maagizo ya mtume aliyetumwa kwao, na yanapingana na kitabu kilichoteremshwa. Kitabu wanacho wanakipinga, mtume kaletwa kwao wanampinga, wanachukua mazoea yao wenyewe. Ni mifano miwili nimetoa, lakini iko mingi. Hii ndo sababu iliyopelekea watu wa zamani Allah akawaangamiza. Mtume anaamrisha vingine, watu wanafanya vingine. Anawakataza, wanafanya waliokatazwa. Anawaamrisha, hawasikii amri wanazopewa. Ndio maana mtume wetu akasema, mana haitukum anhu fajtanibuhu, kama ni waumini kweli nyinyi, mtakachokukatazeni chochote acheni, ndo hakitakiwi. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kiendeeni katika kukitekeleza kiasi cha uwezo wenu. Kilichoamrishwa umeambiwa kifanye kadiri ya uwezo wako. Kwa nini? Yaliyoamrishwa ni mengi na mengine yanahitaji asbabu. Kuna mambo mengine ya maagizo tuliyopewa yanahitaji nguvu ya mali.
Na wengi hatuna mali. Kuna maagizo mengine yanahitaji afya, wengine tunakuwa wagonjwa wabovu. Mengine yanahitaji elimu, wengine maarifa hatuna, elimu zetu ndogo. Na yako mengi ambayo lazima ipatikane sababu fulani ndo lifanyike jambo fulani. Kwa mfano, katika nguzo za Uislamu, tuache hizi amri tu ndogo ndogo, nguzo za Uislamu, kuna nguzo ya zaka na kuna nguzo ya hija. Katika nguzo tano za Uislamu, hizi nguzo mbili ngumu kwa watu wengi kati yetu. Zaka lazima uwe na mali ambayo imefikia nisabu, kiwango cha kustahiki kutolewa zaka, na iwe imepitiwa na mwaka. Kiwango ulichonacho cha kutoa zaka kipitiwe na mwaka. Mwisho wa mwaka ndo unatoa zaka ya kile ulichomiliki. Ibada ya hija inahitaji gharama ya mali, utengeneze nauli, ndo mnasikia takriban uwe na milioni 12, uwe na nyingine za kuacha matumizi ya watu wanaokutegemea nyumbani, ukienda kule huku wasiombe. Na pia inahitaji mwenyewe unapofanya safari ya kwenda kule uwe na uwezo wa kiafya, na mambo ya kule yote yanahitaji pirika, na ni vizuri uende ukiwa mzima na afya yako. Sasa siku ya Kiyama hatoadhibiwa mtu kwa kosa la kutokutekeleza nguzo ya zaka, wakati maisha yote aliyoishi hakumiliki mali iliyofikia nisabu ya kutoa zaka. Kwa hiyo huyu hakuweza, ni amri, ni nguzo, ni faradhi, lakini hakuiweza. Maisha yote aliyoishi hakufikia uwezo wa kutoa zaka, hatoadhibiwa kwa sababu hakuliweza hili jambo. Maisha yote aliyoishi kaambiwa akafanye hija mara moja katika umri wake, hakwenda kwa sababu hakuwa na uwezo. Kwa hiyo hawendi kuadhibiwa mtu kwa nini hukutekeleza nguzo ya hija, wakati inajulikana uwezo alikuwa hana. Kwa nini hukutoa zaka hata mwaka mmoja, wakati inajulikana alikuwa masikini, yeye wakupewa sio wakutoa, hakuwa na uwezo. Na katika amali za kawaida tu, kwa mfano sala za usiku, wakati wa mwanzo wa Mtume kusali usiku ilikuwa ni faradhi, kuanzia siku alipoambiwa ya ayuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratili alqur'ana tartila ila akhirih. Hii ilikuwa ni agizo la wajibu kwake yeye Mtume, lazima afanye hivyo, na sio yeye tu peke yake, na wale waliomwamini wafuasi wake walikuwa wanawajibika wafanye hivyo pia. Lakini pia na hili kwa mujibu wa agizo la Mtume kasema fa'tu minhu mastata'tum, kusimama nusu ya usiku. Si watu wote tunaweza, wengine afya zetu mbovu, haswa zama zetu hizi sasa hivi. Kila mtu unamkuta ana sukari, ana chumvi, ana presha, ana hivi, hawezi kufanya jambo hilo. Lakini pamoja na kwamba hawezi kulifanya kwa kusimama muda mrefu, asiliache moja kwa moja, afanye kiasi anavyoweza, japo rakaa moja usiku asiache kusali. Ndio hiyo maana yake mastata'tum. Anayeweza kusali swala zake za usiku rakaa 11, fabiha wa ni'ma, vizuri. Kama hawezi kusali rakaa 11 usiku, atasali rakaa anazoweza. Anaweza kusali rakaa zake kwa kisomo kirefu, fabiha wa ni'ma, ni vizuri akafanya hivyo. Hawezi kusimama kisimamo kirefu au kusoma kisomo kirefu, atasoma japo sura ndogo ndogo.
Itakuwa kafanya, katekeleza agizo kiasi cha uwezo wake. Nadhani tunaenda pamoja. Haya, huo ulikuwa ni muhtasari. Nimeanza mada yangu na aya ya Qur'ani. Ni aya nambari 105 ya sura ya 9. Allah amesema, wa qul i'malu. Hii ni amri. Ukisikia qul manake ni amri. Sema. Muamrishaji ni Allah, anamuamrisha mtume wake. Wa qul i'malu, ewe mtume waambie watu wako tendeni, kuweni watendaji. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, mkitenda Allah ataona mnachotenda na mtume wake ataona mnavyotenda na waumini wataona faida ya mnavyotenda. Walioamrishwa ni waumini. Qul, sema ewe mtume, waambie waumini, i'malu, fanyeni. Hapa duniani ni mahala pa kutenda, ndo ajira yenyewe mliopewa. Matendo mnayoyatenda hapa ndiyo yatakayosababisha mkakae nafasi gani kwenye maisha yenu ya milele. Pepo nayo ina daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo ili upate kizuri unakokwenda inategemeana na kizuri ulichofanya hapa duniani. Hapa unafanya, mbele ya safari unakwenda kulipwa ulichokifanya. Unisikilize vizuri eh? Wa qul i'malu, ewe mtume sema uwaambie watu tendeni. Tendeni. Hapa mmeletwa ni mahala pa kutenda, mahala pa kazi. Hata mtume ameita dunia ni shamba, ad-dunya mazraatun lil akhirah. Hii dunia kwa ujumla ni kama shamba. Kama tumekuja kondeni, tunachimbua ardhi, tunafyeka pori, tunachimbua, tunaburuga, tunapanda mbegu, tunapalilia, tunatafuta mavuno. Kwa hiyo maisha yako unayoishi hapa duniani ndo rasilimali muhimu pekee ya kukufanya baada ya kuondoka duniani ukaishi vipi unakokwenda. Kama unajihisi umeletwa hapa ustarehe tu, umekosea. Hapa jitume, ufanye amali. Kadiri ukifanya nyingi na zikiwa za kiwango nzuri, ndo unajitengenezea maisha bora ya akhera. Kadiri unavyovuruga ukafanya vibaya, ndo unajichafulia maisha yako ya akhera. Hapa ni mahala pa kutenda, waambie watu watende. Seni watahiniwa hapa, tunafanya mitihani yetu. Tukiondoka hapa, kuna siku tunaenda kupewa matokeo. Baada ya matokeo, uliofaulu unakaa mahala pazuri, uliyefeli unaenda mahala pabaya. Kwa hiyo tuko mahala pa kutenda, tunatakiwa tutende, tutumie muda wetu, dakika zetu vizuri. Waqul i'malu, waambie ewe mtume watu tendeni, fasayarallahu amalakum, Allah ataona matendo yenu, wa rasuluhu, na mtume wake ataona munavyotenda, walmu'minun, na waumini wenzenu wataona faida ya mnachotenda. Hapa kidogo nisite nifafanue jambo. Kwa nini akajitaja Allah na mtume wake na waumini? Kwani wanaubia? Ndiyo, upo ubia, iko partnership. Kama wewe ni mfanyabiashara unahitaji capital, mtaji. Mtaji ukishakuwa nao utanunua bidhaa. Ukinunua bidhaa unajihakikishia nina soko la kuuzia bidhaa yangu. Nikishauza bidhaa nitapata faida, nitakuwa ninakuza mtaji wangu, akaunti yangu itakuwa inapanda. Kwa mfano wa kidunia, haiwi ni werevu kwamba wewe unakusanya bidhaa tu store mahala ambapo hakuna anayezihitaji.
Yaani wewe uwe na pesa, ununue bidhaa, uagizie mizigo, ulete uweke kwenye godown, hakuna anayehitaji, hanunui mtu. Wewe utakuwa si mfanyabiashara, utakuwa huna akili. Lakini katika biashara kuna vitu vingi vinazingatiwa. Na sisi wanadamu tumeumbwa kwa malengo, na kila mwenye kujitambua anatakiwa aangalie lile lengo, ajipange kufikia lengo, apate matokeo mazuri. Kuna kitu tunakitafuta hapa duniani na hakitolewi kwa ofa. Sisi ndo wafanyaji, watengenezaji sababu ya kupatikana hicho kitu. Allah aliyetuumba kajitaja mwanzo hapo kwenye aya, fasayara Allahu amalakum, Allah ataona mnachofanya. Fanyeni, kwa sababu Allah anakuangalieni, anaona hicho mnachokifanya. Kwa sababu Allah akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi Mola wenu sijawaumba nyinyi majini na wanadamu kwamba basi tu nilikuwa sina la kufanya, nimekuumbeni nikakuwekeni mfanye mtakavyo. Sina maana hiyo. Nimewaumba majini na watu ili waniabudu. Kwa hiyo lengo la kuumbwa kwetu ni kumwabudu muumba wetu, na ibada maana yake ni utumishi. Mtumishi ndo huitwa abdun, na kile kinachofanyika, kitendo chenyewe anachofanya mtumishi ndo kinaitwa ibada. Na nifahamu vizuri. Kwa hiyo sote sisi ni ibadullahi au ibadur rahmani, ni watumwa, watumishi wa Allah mwingi wa rehema. Katuweka hapa tutumike, hajatuleta hapa tuenjoy, tustarehe. Na ili tutumike, katuletea utaratibu, kaleta maelekezo, amri zake, makatazo, targhib, tarhib, kupitia kitabu kilichoteremshwa. Mwalimu wa kukitafsiri hicho kitabu ni mtume aliyetumwa. Sasa kajitaja yeye Allah mwenyewe kwanza ndio mwajiri, katuweka sisi watumwa wake au watumishi wake, akatuwekea alichotaka tukifanye, ni ibada. Lakini ibada haitungi mwenyewe mtu huyo mwenye kuabudu. Yule anayetaka kuabudiwa ndo aliyeleta utaratibu, muniabudu hivi. Watajuaje viumbe anachokitaka muumba wao? Muumba kaweka utaratibu wa kwamba huwachagua katika viumbe akawapa baadhi yao ujumbe wake, simamia hili uwaelekeze wenzio. Ndo hao mitume waliotumwa. Na hao mitume sio kwamba ndo wamepewa akili watumie akili yao, hapana. Allah huwapa vitabu vya muongozo. Kila mtume anapewa kitabu cha muongozo kinatoka kwa Mola Muumba. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, tunaye muumba wetu, katutumia mtume wake akampa na kitabu. Hatukuachwa tutumie akili zetu za kuzaliwa. Kwa hiyo Allah ataona, fanyeni, kwa sababu Allah ataona. Je, munafanya anavyotaka yeye au mnafanya mnavyotaka wenyewe? Kama kuambia usisengenye, ukisengenya umemdhulumu mtu, umemvunjia mtu heshima yake. Ni mwongozo umo katika vitabu vya mwongozo. Wewe unapokuwa unavaa ujasiri ukakaa mahala ukasengenya, ukamsema mtu, ukamzodoa, ukamuumbua, unafata mwongozo wa nani? Allah anakuona, nimemkataza mja wangu huyu asifanye hili jambo, analifanya, amenikosea, nitamtia adabu. Mnanifahamu? Kwa hiyo kama kuna amri umepewa, unatakiwa uitekeleze, na amri uliopewa kutoka kwa Mola Muumba. Mola wetu haamrishi mabaya. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi machafu. Anayoamrisha viumbe wake yote yana manufaa kwao wao wenyewe. Kwa hiyo tendeni yale mlioagizwa, mkitenda Allah anaona mnavyofanya.
Yeye ndo anayejua hawa wamepatia, hawa wamekosea. Na ili watendaji wawe wamepatia, wafate utaratibu. Kaletwa mtume akapewa na kitabu awaelekeze watu. Kwa hiyo mtu mumin hawezi kufanya jambo kama halina mwongozo kutoka kwa mtume. Ndio maana ya shahada mbili. Ukisema la ilaha illa Allah, unasema hakuna duniani anayestahiki kuabudiwa kwa haki na watu ila Allah. Kwa hiyo hiyo ni ahadi, kiapo cha utii unatoa, kuanzia sasa sitomwabudu yoyote ila Allah. Ndio maana ya la ilaha illa Allah. Kama umeahidi hivyo, utekeleze basi ahadi yako, umwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Lakini Allah utamwabudu vipi? Lazima ufate maelekezo wa yule mtaalamu aliyetumwa kwetu kutufahamisha jinsi ya kumwabudu Allah. Ndo maana ya shahada ya pili, Muhammadur Rasulullah. Nitamwabudu Allah kwa utaratibu aliyoufundisha huyu mtume wake Muhammad. Kwa sisi tunamtaja Muhammad kwa sababu ndo mtume wetu, lakini wote waliopita huko nyuma wanawataja mitume wao baada ya Allah. Hiyo ndo maana ya shahada mbili. Kwa hivyo Allah mwenyewe mwenye kazi yake anaona mnachofanya, yeye ndo atakayeridhishwa na kazi zenu au atakayekasirishwa na kazi zenu. Pili, ili mumwabudu Allah aridhike, lazima mfate muongozo wa mtume wake. Ndo maana akamtaja nafasi ya pili, wa rasuluhu. Ataona Allah na mtume wake ataona, kwa sababu siku ikifika ya kupewa matokeo ya kazi zetu, Allah amesema atawahoji wahusika wote. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Siku ya Kiyama nitawahoji watu niliowapelekea mitume na nitawahoji mitume wenyewe. Wale mitume waliotumwa kwetu Allah atawauliza. Yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma duniani kwa watu. Fayaqulu, awaulize, madha ujibtum, nyinyi nilikutumeni kazi kwa binadamu wenzenu, mlipokwenda kufanya kazi yangu mulijibiwa nini? Madha ujibtum, mulijibiwa nini na watu niliyokutumeni mkawafikishie ujumbe? Jawabu zitakuwepo, lakini kwa adabu mitume watasema la ilma lana innaka anta allamul ghuyub, Mola wetu sisi tulivyojibiwa hata hatujui, wewe ndo unaojua siri zetu sisi viumbe wako. Watahojiwa kama sisi tumekwenda na mambo yetu ya kusengenya sengenya, kudharau ibada za sala, wakati wa sala ya faradhi unaingia mpaka unatoka, wewe hujatekeleza. Ataulizwa, hivi ndo ulivyowafundisha? Atasema la, sikuwafundisha hivyo, mimi niliwaambia swala bora ni ile inayoswaliwa mwanzo wa wakati wake. Na watakuwepo waliofanya vizuri. Kwa hiyo walioharibu hawatakuwa na hoja, mbona wenzenu wamefanya vizuri. Na sisi tulioletewa mitume tutahojiwa, tutaambiwa madha ajabtumul mursalin, nilituma kwenu mitume wangu, muliwajibu nini? Muliupokeaje utumwa niliyowapa? Na sisi tutakuwa na jawabu za kujibu, kila mmoja atajibu, amin liwadharau, kad jaana nadhiru, mitume walitujia, fakadhabna, lakini tuliwakadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. Wewe unayedai utume ni muongo. Allah na binadamu wana mahusiano gani? Allah ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Tutasema tulijibu hivyo. Kwa hiyo sisi tukafanya kwa mujibu wa akili zetu, kwa sababu ulitupa akili, hatukusikiliza ya hao uliowatuma. Ni siku ngumu sana hiyo. Na nafasi ya tatu tukawekwa sisi waumini.
Sijui mnanifuatilia vizuri au nimekuacheni mahali. Nasoma ile aya hivyo, fasayarallahu amalakum, Allah ataona matendo yenu, wa rasuluhu, na mtume wake ataona vile mnavyofanya, ndivyo alivyokuambieni au mnafanya kwa ubunifu wenu. Walmu'minuna, na waumini wataona. Waumini wataona nini? Nyinyi waumini mkifanya, waumini wataona. Wataona nini waumini? Kwa sababu aliyoamrisha Allah yote yana manufaa kwa viumbe wake, na aliyoyakataza Allah yote yana madhara kwa viumbe wake. Waumini watakapotekeleza majukumu yao ipasavyo, wataishi hapa duniani kama wako peponi, kwa sababu ni manufaa matupu watakapoishi kwa kutekeleza walioamrishwa. Wataishi vizuri duniani na wakaishi vizuri akhera, kama wanavyoomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu, tupe duniani mazuri ya dunia na akhera tuwekee mazuri ya akhera na utukinge na adhabu ya moto. Kwa hiyo waumini wakiishi maisha yao ya imani, faida inaanza kwao wao wenyewe. Wataona manufaa ya kheri ambazo wameagizwa. Fanyeni hivi, msifanye hivi. Hata ukiswali, kama unaswali kwa imani na swala yako unaiswali unaitambua, unaona ladha ya ibada yako ya swala. Siku ukikosea ukaja msikitini watu wako rakaa ya pili, unayaona maudhi moyoni mwako, kwa nini nimechelewa? Ile ladha ya imani, mwenye kuwa na imani anaihisi mwenyewe, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, thalathun, kuna mambo matatu, man kunna fihi, yoyote ambaye kwenye tabia yake yanakuwemo hayo mambo matatu, wajada halawatal iman, basi muumini huyo anapata utamu wa imani. Halawa ni utamu, ladha. Ile imani ina ladha yake. Kule mtu kujisikia mimi mu'min kuna ladha yake. Wengine tupo tupo tu hata hatujui. Umeingia kwenye swala ukiharibu hujui, ukipatia hujui, huoni mabadiliko yoyote. Lakini mwenye kujitambua anajua ladha ya ibada yake, ladha ya imani yake. Kwa hiyo Mtume ametuambia thalathun, kuna mambo matatu. Man, mtu yoyote yule ambaye kunna fihi, matatu hayo atakuwa nayo. Kuna mambo matatu mtu yoyote aliye nayo, wajada halawatal iman, hupata ladha ya imani. Mtume akayataja mambo yenyewe yanayotakiwa yawe kwenye tabia zetu. La kwanza kabisa, an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Muumini atajisikia fahari kwenye imani yake, atakuwa anapata ladha ya imani yake ikiwa Allah na mtume wake ndio anaowapenda zaidi kuliko mwingine asiyekuwa hao. Usimpende mkeo, wala usimpende mumeo, wala usimpende mwanao, usimpende bosi wako zaidi ya unavyompenda Allah. Mapenzi yako makubwa kwanza yawe kwa Allah na mtume wake, alafu tena hawa wengine unawagaia resho zao. Kama kuna kingine unakipenda zaidi ya Allah na mtume wake, mapenzi yako yatakwenda kwenye unachokipenda. Mnanifahamu? Kama unapenda pesa, wallahi adhana zote zitasomwa, huendi kusali, kwa sababu wakati adhana inasomwa dukani kwako unaona wateja wamezongea, wasema la, siwezi kuziacha pesa hizi hapa, nitakuja kusali baadaye. Kama unampenda Allah utaitikia tu wito wake akikuita, Allahu akbar, Allahu akbar, adhana inasema Allah ndo mkubwa zaidi, Allah ndo mkubwa zaidi. Pale Allah ni mkubwa kuliko pesa, kuliko mumeo, kuliko mkeo. Mama Aisha anasema tulikuwa tunakaa na maongezi na mtume wa Allah, Maana ni mume wake. Wakati akiwepo nyumbani wanaongea, wanacheka, wanataniana, wanasaidiana kazi, bibi na bwana. Lakini akisikia tu adhana huondoka kama hatujuani. Anaondoka pale Mtume kaannama la yaarifuna wala naarifu, anaondoka kama hatujui au sisi hatumjui, kwa sababu Allahu Akbar, Allah ndiye mkubwa zaidi kuliko chengine chochote. Na sisi tunatakiwa tuzilee nafsi zetu. Kwanza mapenzi yetu yawe kwa Mola wetu aliyetuumba, pili kwa yule mtume wake aliyemtuma. Hao wakiwa wamechukua nafasi ya juu ya mapenzi, wewe muumini utapata ladha ya imani. Kama mapenzi yako yako kwenye kitu kingine, humpendi Allah, humpendi mtume kama hicho kingine, huwezi kupata ladha ya imani. Kama mapenzi yamemili kwenye pesa, utaiabudu pesa kuliko Allah na kuliko kumfata mtume. Kama mapenzi yako yako kwa mumeo, utamuabudu mumeo, utamuengaenga, utampembejea kuliko Allah na mtume wake. Kama mapenzi yako yako kwa kiongozi wako wa kazi, basi utafanya hivyo hivyo, utakuwa umejichagulia Mungu mwingine, unampenda zaidi kuliko unavyompenda Allah na mtume wake. Sasa ni tenda hiyo tumepewa. Ukitaka kujisikia unajifaharisha kwa imani yako, tengeneza mazingira ya kwamba Mola wako uwe unampenda kwanza, halafu mtume wake. Tena mapenzi yatakuja kwenye vitu vingine mbalimbali tunavyovipenda, lakini vipaumbele viwe kwa Allah na mtume. Mwenye kumpenda Allah na mtume wake zaidi anapata ladha ya imani. Pili, mtume akasema hubbu mri'in, mwenye tabia ya kumpenda mtu. Tunatakiwa tupendane hata sisi binadamu. Mke ampende mume wake, mume ampende mke wake, mtu awe na mapenzi na rafiki yake au ndugu yake, mfanyakazi wake. Lakini ili upate ladha ya imani, mapenzi haya Mtume kayawekea formula, hubbu mri'in, umpende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, hakuna kinachokufanya umpende ila unampenda kwa ajili ya Allah. Kwanza umpende Allah na mtume wake, halafu ukishusha chini mapenzi yako, mwingine yote unayempenda umpende kwa ajili ya Allah, sio umpende kwa sababu ni mfadhili wako, ana pesa nyingi, anakutoa kimaisha, anakusaidia lako lake lake lako, lakini si mtu wa kheri. Hapana, umpendee kwamba yeye ni mtu aliye karibu na Allah na wewe uko karibu na Allah. Ukimpenda kwa ajili ya Allah unapata ladha ya imani, lakini ukimpenda yoyote si kwa ajili ya Allah hupati ladha ya imani. Kwa hiyo na hili tulichukue, tulifanyie kazi, tuzilee nafsi zetu zimpende Allah na mtume wake, na sisi wenyewe tukipendana, isiwepo sababu nyingine ya kupendana kwetu zaidi tuwe tunapendana kwa ajili ya Allah. La pili hilo. Na la tatu, mtume akasema jambo la tatu linalomfanya mtu apate ladha ya imani, an yakraha, mtu huyu anatakiwa achukie. An yakraha an yauda ila al-kufri, achukie kurudi kwenye ukafiri, achukie kwenda kwenye mambo ya tabia mbaya. Min ba'di an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kwamba Allah kishakuokoa na mambo mabaya, uchukie kurudi tena kwenye mambo hayo. Kama an yakraha an yukdhafa fi nari, kama anavyoogopa kutupwa motoni. Kama unauogopa moto, basi yachukie yale ambayo yanasababisha mtu aende motoni. Ulikuwa mwizi zamani, sasa ushaacha, basi usishabikie ule wizi ukasema enzi zangu, kitu kile kinakaa ovyo ovyo hivi, enzi zangu. Ukitubu kwenye makosa, usiyakumbuke makosa yako kwa kheri.
Chukia. Ulikuwa mzinifu, Allah akakusaidia, umetubu, ushaacha. Usijifakharishe kwa uliyoyafanya, yachukie moyoni, uonekane unayachukia yale uliokuwa unayapenda zamani ya kumwasi Allah, sasa uoneshe kwamba unayachukia. Ukiwa na tabia hiyo unapata ladha ya imani. Ni mambo matatu haya: an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. La kwanza, ili upate ladha ya imani, Allah na mtume wake uwapende zaidi kuliko mwingine yoyote. La pili, umpende unayempenda katika watu, lakini kisiwepo utakachompendea ila umpende kwa ajili ya Allah. Nampenda kwa sababu ana dini yake, mtu wa ibada, mtu wa kheri. Hakuna kheri ambayo inatokea mbele yake asishughulikie, asifanye. Nampenda kwa ajili ya Allah. Ukimpenda mtu kwa ajili ya Allah unapata ladha ya imani. Na tatu, uchukie kurudi kwenye makosa, uchukie kurudi kwenye ukafiri. Kama unavyochukia kuingia motoni, basi na ukafiri uuchukie, uyachukie makosa. Ukiishi hivyo utapata ladha ya imani. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na mtu akamuuliza, mbona nakuona uko na fulani sana? Yule mtu akaambia, mi nampenda yule kwa ajili ya Allah. Mtume akamwambia yule mtu, yeye mwenyewe umemwambia kama unampenda? Akasema hata sijamwambia. Akamwambia basi ukimpenda mtu mthibitishie, mwambie uhibbuka fillahi, ninakupenda kwa ajili ya Allah. Itazidisha mapenzi. Na yule anayeambiwa na ndugu yake uhibbuka fillahi, ninakupenda kwa ajili ya Allah, na yeye anatakiwa amrejeshee maneno mazuri, amwambie alhamdulillahi alladhi ahbabtani fihi, namshukuru Allah ambaye ndugu yangu unanipenda kwa ajili yake. Kama unanipenda kwa ajili ya Allah, namshukuru Allah kunijalia rafiki ndugu anayenipenda kwa ajili ya Allah. Ni vitu vinavyohamasisha ile imani, na ndivyo vitu vinavyojenga hiyo ladha ya imani. Kila mtu kila wakati akajisikia niko karibu na Mola wangu, anajihisi kama anachungwa, anaangaliwa, asije akakosea akateleza. Mmenifahamu vizuri eh? Haya, sasa haya ni kwa masala ya mtu mmoja mmoja. Kila mtu anatakiwa ajikague, alinde imani yake, aiboreshe imani yake mpaka iwe ya kiwango hicho. Kwa sura ya community, sura ya jamii, sura ya jamii tunaipata kwenye sura hii ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 67. Suratu Tauba aya 67 inasema, walmunafiquna walmunafiqatu ba'duhum min ba'd, walmunafiquna walmunafiqatu ba'duhum min ba'd, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ni wao kwa wao. Kabla sijenda mbali, nataka nifafanue jambo moja. Almunafiquna ni watu Waislamu. Munafiku ni Muislamu kwa muonekano wa dhahiri, lakini akifa na unafiki mbele ya Allah anahesabika kafa kafiri, kwa sababu mnafiki ni mtu ambaye ana nyuso mbili. Hakuna mtu aliyeumbwa na nyuso mbili, uso ndo huu mmoja. Kwenye lugha kuwa tunasema mtu ana nyuso mbili, yani unavyomuona wewe machoni tofauti na alivyo moyoni.
Hudhihirisha mazuri, lakini aliyoyaficha moyoni mwake ni mabaya. Hujionyesha kwa watu kuwa ni mtu wa kheri, mu'min, lakini anapokuwa faragha na mambo yake anakuwa sio mu'min. Nifaq ni tabia ya kuficha shari ukadhihirisha kheri. Kwa hiyo mnafiki anaonekana ni mzuri, Muislamu mwenzetu, lakini anapopata nafasi zake mwenyewe za faragha, akikutana na rafiki zake anaowapenda, anakuwa anabadilika. Kwenye Uislamu ndo inapatikana hii tabia. Ni Muislamu mwenzetu, wakati wa ibada tunakutana msikitini, mambo ya dhahiri ya kuswali, kufunga, anaonekana anafanya, lakini shari zake mtu huyu anazozifanya sio za mji huu, kubwa. Sasa Allah anasema kupima wasifu wa jamii ya watu, watu wa eneo fulani, hawa watu kweli Waislamu, waangalie kwenye maadili yao, kwenye tabia yao. Ile tabia yao watu walio wengi ndio itakaokupa wewe jawabu ya kuwahukumu hawa ni watu wa aina gani. Niko pamoja na nyinyi? Kwa hiyo almunafiquna walmunafiqatu, wanafiki wanaume na wanawake. Ndo jamii huwa ina mchanganyiko wa watu, ina vizee, vijana, watoto, wanaume, wanawake, wasomi, wajinga, watendaji, wazembe. Ndo jamii ikishachanganyika watu, basi inakuwa kila sampuli ya watu utaipata. Sasa wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, ba'dhuhum min ba'dhin, hawa yao ni mamoja, wanashirikiana, wanayajenga. Jamii inayo watu wa aina hii wakawa wana nguvu hapo mahala, kinachoonekanwa ya'muruna bilmunkari, wanaamirisha, wanayastawisha yale mambo maovu. Munkari huwa ni mambo ambayo Allah kayakataza, kayaahidi dhambi kwa mwenye kuyafanya, na kaahidi adhabu atakayeondoka duniani kaondoka na mambo hayo munkarati, maovu. Sasa kwenye jamii husika, hata kama ni ya Waislamu kama sisi, ukiona maovu yanakithiri, yule anayeyakemea ndo mbaya. Hawa watu hata kama ni Waislamu, ujue Waislamu hawa ni Waislamu wa aina hii, hawako makini kwenye dini, na wala dini sio chaguo lao la kwanza. Chaguo lao la kwanza ni jambo jingine. Kwa hiyo haya maovu kukithiri kwenye jamii yao, wanapalilia wao wenyewe. Zamani hapa kwetu Unguja ilikuwa ni aibu mtu kupata mimba nje ya ndoa. Kwa wale watu wenye umri kama mimi na walonizidi wanajua, lakini siku hizi ni jambo la kawaida, wala mtu haoni haya. Zamani mwanamume akioa na mwanamke akiolewa, watoto wadogo wanakuwa ni wadogo kweli. Na ndio maana wenyewe walikuwa wana utaratibu wa kuweka masomo makungwi, watu wa kukaa pale nyumbani kwa siku kadhaa. Maana siku ya harusi wakiingia ndani, bwana harusi analia na bibi harusi analia. Kinachowaliza nini? Hayo mambo mageni, na wao hawajui wataanzaanzaje. Sasa hivi mtoto wa darasa la 5 anajua mambo yote, wa kike na wa kiume. Kule tulikotoka kulikuwaje na hapa tulipofika ilikuwaje? Alafu tunapiga midomo mirefu, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Lakini jambo hili tunalifanya wenyewe, watoto wetu wa kike na wa kiume, sisi wazazi tuliowazaa, hivi ndivyo tunavyowalea.
Wakienda shule, walimu wao nao ni watu wa aina hiyo hiyo. Dini sio kipaumbele chao, wana mambo yao wenyewe. Inawezekana mwalimu ndiye atakayemfundisha huyu mwanafunzi wake mambo ya ukorofi, akamharibu moyo wake, ikapotoka tabia yake. Ala kulli hali, jamii ikawa inazalisha watu wabaya, watu wa kuyapalilia mambo yanayoitwa munkarati. Kuna ushirikiano wa kutosha baina ya wanaume na wanawake ambao imani yao kwenye dini sio nzuri, ndio wanaitwa wanafiki. Ukiona maovu yanastawi mahala kwenye mji wa watu wanaoambiwa Waislamu, wanaoyakubali, wanaoyastawisha, wanaoyakuza, wanaoyaendeleza ni wenyewe wanajamii husika. Zamani watu wakisema hatutaki jambo fulani, halitekelezwi kweli. Mimi mtu wa Donge, mpaka nimepata makamo yangu, watu hufanya shughuli za harusi. Miji mingine naona watu wanapiga ngoma ya beni. Donge hailii beni kwa sababu wenyewe watu wa Donge hawataki. Mfano natoa, umefahamu? Hapa ngoma hii hatuitaki, haipigwi. Lakini sasa hivi we Goma, hebu useme naozesha mwanangu lakini sitaki ngoma. Mkeo, mama wa mtoto atasema jambo na watu, mimi mambo ya watu nafanya na langu lazima nifanyiwe. Hatutaki pesa yako mbili. Kwenye mambo yao wanazo pesa, itapigwa ngoma. We na ushee wako utahama mji ukatafute msikiti huko ulale upumzike, uache watu uwanja. Ni watu wenyewe wahusika wa eneo fulani wanaruhusu jambo ambalo halitakiwi, wanalifuga, wanalilea, wanalilinda. Watu wa aina hii imani yao kwenye dini sio nzuri. Mnanifahamu vizuri eh? Na kama wenyewe wanajamii wataamua kuanzia sasa, basi jambo hili hatulitaki, nani atawaletea? Hasubutu mtu kuwaletea. Lakini kuna watu wenye nguvu, kauli yao inasikilizwa, hawa ndo wanasimamia haya mambo yanafanyika. Kwa hiyo jamii ukiona kuna mambo haya, yaamuruna bil munkari, waumini lakini wanaamirisha mambo maovu, wayanhauna anil maarufi, na wanayadhibiti yale mambo mema, wanayakataza. Lile analolitaka Allah hapo ndo litapigwa marufuku, litawekewa kauzibe. Lile asilolitaka hapo ndo litafanyika. Na jambo la tatu la kupimia wasifu wa jamii, wayakbiduna aidiyahum. Watu wa aina hii mara nyingi wanakuwa hawaruhusu matumizi ya mali kutumika katika njia za kheri. Yakbiduna aidiyahum, neno qabdul yadi ni ubakhili. Ingawaje hawa watu sio mabakhili kinadharia, wanatumia sana, lakini Allah huwaita mabakhili kwa sababu walichoelekezwa ni kheri yao wao wenyewe. Mtu bakhili kama anakula kibaba kimoja nyumbani, atasema robo kibaba inatosha, kwa sababu kikipikwa kibaba kesho kibaba, anaona la, nazipoteza nyingi, si ndo? Ndio anataka pesa yake ibaki. Kwa hiyo anabana matumizi kupita kiasi mpaka huduma za kawaida za kijamii hazitimii nyumbani. Na huyu mtu kaambiwa, binadamu huyu hapa duniani ni mahala pako pa kuchuma, unayoyachuma hapa ndiyo yatakayokwenda kukufaulisha akhera. Siku ukilipwa utaishi kama mheshimiwa. Hataki kuyafanya yale ya kwenda kumfanyisha maisha mazuri, si ndo anafanya ubakhili? Anajibakhilia mwenyewe maskini. Fanya ili ukalipwe. Anasema hiyo ngumu, mimi sifanyi. Sasa hufanyi, unamgomea nani? Si unakataa kheri wewe mwenyewe? Ndo wale wanaokataa kwenda peponi eh? Fanya hili jambo la kheri, ukifanya hili unalipwa, lina malipo makubwa.
Anasema mimi siamini hayo malipo yenu. Atalifanya la shari kwa sababu ya faida zake za kidunia. Kwa hiyo qabdul yadi, yakbiduna aydiyahum, kama dini imeamrishwa watu watoe zaka, ile zaka hapo haitoruhusiwa itolewe, na kama itaruhusiwa itolewe kwa sababu ni jambo la manufaa, haiendi kwa waliostahiki kupewa kama walivyoambiwa wapewe. Alimradi wale Waislamu hufanyiwa mazingira waishi kwenye dhiki ya makusudi inayoepukika. Mji wetu kama huu wa Mahonda, na sisi ni Waislamu, tunatakiwa tuwe na watendaji. Kwanza tuwe tuna usimamizi mzuri kwenye mambo yetu ya kidini, tuwe tuna viongozi wa dini wanaoisimamia ile dini yenyewe iende jamii ya waumini kiimani. Zaka ni jambo la wajibu, ni faradhi, ni nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo lazima hapa tuwafahamu katika kijiji chetu au mji wetu watu wanaostahiki kutoa zaka ni wangapi, tujue asset zao, mali zao. Fulani mali zake anastahiki atoe kiasi fulani. Halafu tuwe na watu watakaokuwa wanafanya uchunguzi wa kujua kwenye mji wetu watu wanyonge ni wangapi, au wale wanaostahiki kupewa hiyo zaka. Tunakichukua kile cha watu wenye kingi, tunawapa hawa watu wenye kidogo. Haya ni mambo ya ustawi wa jamii yetu wenyewe. Allah hapati faida kwenye hili, faida inakuja kwetu wenyewe. Mnanifahamu vizuri? Sasa mahala penye wanafiki wanaweza wakapenda hii moja, hii ya pili wakawa hawakuipenda. Sema hii nzuri kukusanya zaka, ni matajiri zaka zenu zote kusanyeni, wekeni hapa. Lakini mafakiri walioambiwa ndo wapewe hawaoni kitu. Tajiri anatoa, lakini kwa fakiri hakufiki kitu. Huo ni ubakhili. Yakbiduna aidiyahum. Ukiona mambo ya jamii ya Waislamu, Waislamu mbona dini yao imenyooka, inawafanya waishi vizuri. Ukiona hawaishi vizuri, maana yake sio Waislamu wale wenye kusimamia jamii hiyo. Sijui kama nafahamika vizuri. Wanakuwa ni wachache, lakini ndo wenye nguvu, kike kiume. Munafiquna wal munafiqatu wanafanya maamuzi ya kukinzana na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatia dhiki watu wengi ambao hawakupaswa kuishi maisha ya dhiki. Kwa hiyo haya ni mambo yanayoakisi jamii yetu hii ni ya Waislamu, lakini kuna watu wa aina hii hapa ndo wenye nguvu, wanafiki. Maka ilikuwa ni ngumu sana wakati wa awamu ya kwanza ya kuhamia Mtume. Nani? Madina anakusudia. Madina ilikuwa ngumu kazi ya Mtume pale, kwa sababu kulikuwa kuna watu wa aina hii wanafiki, wanamkwaza, wanamwekea vikwazo vingi, wanamsumbua kuchelewa kufikia mipango yake aliyoiratibu. Wanafiki, wanaume na wanawake. Sifa zao ni hizo tatu: yaamuruna bilmunkari, wanaamrisha maovu; wayanhauna anil maarufi, wanayadhibiti yale mema yasifanyike; wayakbiduna aidiyahum, na wanakuwa wanawatia watu kwenye maafa ya kiuchumi, wanaishi kwenye umaskini. Nasullah, watu hawa wanafiki wamemsahau Allah. Sio wamemsahau, akili zao zimeghafilika. Hii ni nisiani ya dharau. Nasullaha, wamedharau maagizo ya Allah. Kitabu wanacho, mtume wanaye, mambo yanaamrishwa, lakini wanayadharau, wanayakataa kwa maksudi. Kama wamemsahau Allah, fanasiyahum, Allah na yeye huwaacha kwenye sahau yao. Wakimdharau na yeye huwaacha kwenye dharau yao, hawalazimishi kwa nguvu. Innal munafiqina humul fasiqun, ieleweke wanafiki hawa ndio watu walioasi kwa Mola wao.
Sasa hizi sifa tunatakiwa tujitahidi tuziondoshe kwenye jamii zetu. Sifa gani? Za kuamrisha maovu, kuyadhibiti mema na kufanya ubakhili kwenye matumizi ya mali, kufanya watu waishi kwenye dhiki, dhiki ambazo zinaepukika. Kuna watu wanakufa kwa maradhi yanayotibika, lakini wanakufa kwa sababu pesa ya dawa hawana. Na kuna wengine wanalala na njaa, ilhali ni wazima, viungo vyao viko salama, wanao uwezo wa kufanya kazi, lakini anaamka mtu asubuhi halivumbui shauri, hajui kazi gani akafanya ya kumpatia angalau shilingi 1000 ya kununua fungu la muhogo. Sasa Waislamu gani wanaishi hivi? Na ili suala linaepukika. Kwenye dini yao wamewekewa utaratibu mzuri. Kwa hiyo haya ni masomo ambayo tuyachukueni na tujitahidi kuyafanyia kazi. Tusiishi hivi, haya ni makosa. Dini yetu inatutaka tuishi duniani kwa raha kabla hatujafika peponi. Wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara, aya inayofuata ya 67, 68. Wa'ada Allahu, amewaahidi Allah, amewaandalia Allah almunafiqina walmunafiqati walkufara, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na ndugu zao makafiri. Nimesema mnafiki akifa na unafiki wake anafufuliwa pamoja na makafiri, anakuwa kafa kafiri. Kwa hiyo Allah amewaahidi wanafiki wanaume na wanawake, wale waliokuwa dini wanaichukia japo ni Waislamu, hawa na makafiri, amewaahidi nini? Nara jahannam, kawaahidi atawatia motoni. Khalidina fiha, hawa wakashaingia motoni ndo ntolee, wataishi huko milele, hawatotoka. Hiya hasbuhum, jahannam ndo saizi yao, inawatosha jahannam. Kwa kile ambacho duniani walifanya, wanastahiki wakaingia kwenye moto wa jahannam. Walaanahumullahu, tena hawa watu Allah amewalaani. Ukisikia mtu mal'un, kalaaniwa, maana yake kafa, Allah hana radhi naye, hana radhi ya Mungu, Allah kamweka mbali na radhi zake. Walaanahumullahu, watu kama hawa Waislamu wanaokufa hivi Allah amewalaani. Walahum adhabun muqim, na watapata adhabu ya kudumu. Ndio hiyo motoni milele, adhabu ya kudumu. Maisha yao yote ya milele yasiyokuwa na mwisho yatakuwa ni maisha ya adhabu. Kwa hiyo jamii yenye watu wenye wasifu huu si jamii nzuri, na sisi tujikague kama jamii, tusiwe na tabia hizi, tuzikomeshe. Tutazikomeshaje? Turuke kidogo kwenye sura hiyo hiyo, twende aya 71. Sura hiyo hiyo Tauba, twende aya ya 71. Aya 71 inazungumzia akisi ya hizo sifa za wanafiki, inazungumzia waumini wa kweli. Niwaulize, sisi si waumini? Si tunaipenda imani yetu? Sasa ili tuwe waumini wazuri, tupendeze kwa muumba wetu, tunatakiwa tuwe na sifa hizi za aya ya 71 ya Suratu Tauba. Walmu'minuna walmu'minatu, waumini wa kweli wanaume na waumini wa kweli wanawake. Munafiki nimesema ni muumini sio wa kweli, eh? Ndo anaitwa munafiki. Lakini muumini wa kweli mwanamume na mwanamke, ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, na hawa wao wana ushirikiano, ni wao kwa wao, ni mamoja mambo yao. Kuna kitu kimoja naomba mkizingatie. Ile aya ya 67 imesema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhi, ndiyo eh? Hakuna neno auliya, ba'dhuhum min ba'dhi, ndo wao kwa wao, mambo yao ni mamoja, wanashirikiana vizuri. Kama kwanga wanakwanga pamoja, kama ni wizi ni wezi wote.
Maovu yote wanashirikiana. Lakini kwa waumini limewekwa neno hili auliya. Walmu'minuna walmu'minatu, waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliyau ba'dhin, baadhi yao ni mawali kwa wengine.